Mwenyekiti wangu na washiriki wenzangu wote mlio hapa, nataka mfanye maamuzi sahihi. Yasibaki kwenye makaratasi, yasibaki hapa tunalia, sisi bwana tumesahaulika. Nani kakusahau mwenyekiti? Wewe mwenyewe lazima ujikumbushe. Kwa nyinyi mkae kwenye mstari. Eneo pekee lenye uwezo wa nyinyi mkaonyesha maajabu ni kwenye nini? Kilimo. Na huku hakuna sifa ya kusema sijui kuna nini, sijui masharti gani. Yako wapi masharti? Mimi sijaweka, hatujaweka masharti. Ni wewe mwenyewe kuamua tu. Mkiona kwenda kwa pamoja inasumbua, mnachukua eneo mnagawana, kila mtu plot eka tano tano, eka tano tano, eka tano tano, alafu mnaweka msimamizi mmoja mmoja. Kila mtu anayevuna cha kwake anakula mwenyewe, si ndio? Maana wakati mwingine mkisema muende kwa pamoja wote, kuna wengine kila siku atakuwa anaumwa, uongo. Kuna mwingine atakuwa anategea, alafu kwenye mavuno wa kwanza. Ndio maana sasa hivi mmeona kuna malalamiko huko, watu wanasema mbona bei ya unga imepanda, mahindi yamepanda, kwa nini hamtengenezi bei elekezi? Unatengenezaje bei elekezi wakati huyu mtu alipokuwa analima hakuna aliyekwenda? Alilima mwenyewe, kaandaa shamba mwenyewe, kapalilia mwenyewe, kavuna mwenyewe, anauza mwenyewe. Unataka bei elekezi ya nini? Hakuna bei elekezi. Bei elekezi anapanga mwenyewe, aliyelima ndiye anajua. Sasa wewe unataka sisi ambao hatukulima tukapange bei ya nini? Mimi nimewambia hiyo hatupangi. Wewe ukiona hicho uwezi, katafute kingine kalime. Na wewe kalime. Ukiona mahindi yamepanda bei, kanunue mchele. Ukiona huo nao hutaki, kanunue ndizi. Ukiona uwezi, viazi. Ukiona uwezi, basi usile. Lakini maswara ya kumpangia mtu bei elekezi, amelima mwenyewe, amevuna mwenyewe, amehangaika mwenyewe, kwenye mavuno ndio unataka hakuna kuuza. Masharti ya nini? Ndio maana serikali ya awamu ya tatu tumesema mipaka iko wazi. Mtu amelima akauza anakotaka. Cha msingi lazima taratibu zile zifuate, tujue tumeuza kiasi gani. Kama ni kodi za kulipia alipie, si ndio ndugu zangu? Ndio uzalendo wa nchi. Ndio tutakuwa tumefanya kazi nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naamini haya yote yanawezekana. MWAUWATA mnaweza kufanya.